Siku nikikukamata wewe si Mzanzibari? Ngoja nisogeze kimpomo changu mkione vizuri. Chande we msenge usiyedinda,
Kinini? Kinini? Usogeze nini?
Nisogeze kimpomo.
Kibomo ndo nini?
Kimpomo si naambia ukweli.
Aha.
Yule shetani katuingiza kwenye mkeke. Eti can imagine. Ngojeni niwaambie, idadi waliokufa ni 10,518. 10,518. Hiyo ndio idadi ambayo ilionekana ipo. Chande unakuja, yaani wakatoa 10, wakatoa. Wakaja kwamba ile ni 518. Yaani ile idadi yote mlikuwa mnasema kwamba, walisema uliopotea ni 1,200 na ngapi? Ni 12,000 na kitu waliotekwa. Na hiyo idadi ya watu waliokufa, waliowaua Samia, ile ni ambayo tu inajulikana juu kwa juu. Chande, mtu anayekwambia kwamba Chande, unajua ameshindikiza, ngojeni niwaambieni. Wewe umekaa pale unaona idadi. Kwanza, ripoti ya Chande waliikataa. Ile ripoti ya Chande walimaliza kila kitu, wakaleta nani, Samia akamwambia lazima watoto wangu waipitie. Watoto wake nani? Abduli, Wanu, Angela Kizigha, Paul Makonda, Sumaye na Mombo. Walikaa wenyewe tu hivyo hivyo ninavyowaambia, ndo hao walikaa wakapitia ripoti ya kina Chande. Kupitia Sumaye, Abduli, Paul Makonda akasema nyie mnataka mametu afungwe hivi, mna akili timamu? Wenyewe walikuwa wamefanya kama barasi fulani, yani walikuwa wamefanya kama kiasi fulani hivi Chande, lile grupu lao. Wakakata wakasema haya yote hatuyataki. Tunafanya upya. Sisi tunafanya wenyewe. Sasa basi wakina Chande, wakina huyo nani huyo ndo Chande akasema okay, nyie fanyeni.
Ndio hizi dondosheni kopa kopa hapo. Rusha nani? Andikeni kopa kopa tusije tukablokiwa.
Ndio wakaja kutupa muda.
Kama una rozi tuma rozi za kutosha kwa sababu kuna strike zinaanza.
Umeona?
Ehe.
Wakaja kusemaje nyie tu nani za kwenu. Waliposema wafanye za kwao, Abduli, Sumaye, Angela Kizigha, Paul Makonda. Wakaja akasemaje ya kwao sasa. Waliosababisha mauaji akawepo, wakawa umeweka kuanzia Heche, yule sijui Gabo, yani wa Chadema, yani viongozi wa Chadema wote walikuwa wameweka mle. Wanaharakati kuanzia wewe Kakanuru, mimi, Mange, sijui Maria, tulikuwa tuko hewani. Twaha alikuwa yuko hewani. Yaani sisi wanaharakati tulikuwa tuko hewani kwamba sisi ndio tumesababisha. Yaani wakawa wamefanya vitu vya ajabu. Wakina Chande tena ikabidi tena wao tena lazima tena waje wapitie. Wakaambia nyie, hivi mnavyofanya huu ni msara. Mtaamsha mashetani ambayo mtaamsha maandamano ambayo ya yale yalikuwa ni madogo. Yaani viongozi wote wa Chadema kwamba ndio wamefanya haya maandamano, wamefanyisha watu kufa. Na wanaharakati. Mnajua wao ndio balaa inayobamaza serikali. Ikabidi Chande yeye amesema hivyo. Wakina Sumaye, wakina Abdul wakasemaje? Hapana, hatukei. Sisi tumeshasema. Chande akasema hapana mpaka nikukutane na nani? Na Samia. Ikabidi akaenda kuonana na akasema Samia bwana, hili balaa unalolitafuta hili, maandamano yatakao kuja yatakuwa makubwa zaidi ya yale, na bado tuna matatizo haya ambayo yanaendelea. Ikabidi hiyo tena waikanseli. Ndio maana unajua amekawia. Wakakanseli. Sasa walivyokanseli tena ndio wakasemaje sasa akaja. Sumaye akasemaje, mimi nitakuwa upande wa serikali. Unaona, nitakuwa upande wa serikali. Nitakachosema ni kwamba nitasema, yani atakuwa mtetezi upande wa serikali, kwamba yeye alikuwa upande wa wanaharakati.
Umemsema Twaha na Twaha naye amefika sasa hivi. Twaha asemwe.
Amina, amina, amina. Akasema hivi, mimi nilikuwa upande wa wanaharakati. Anawadanganya wakina nani? Wakina Chande. Nilivyokuwa upande wa wanaharakati, mimi nikajitoa.
Nikaja kutoa siri zao polisi. Ndio maana wanaharakati wananichukia, wananiambia mimi ni muuaji. Mimi sio muuaji, mimi nilikuwa upande wao kwa sababu wao walikuwa wanatulipa. Wakamuuliza una vielelezo? Akasema sisi vielelezo hatuna, lakini walikuwa wanalipwa watu, sisi tunalipwa pesa kuingia barabarani. Wakina nani? Sumaye alikuwa ameshaandaa watu wengine, watu wengine wapo wanaweza kuja kusema ukweli. Sisi kwa tunalipwa tu, tunalipwa tu, hatukujua hata watu gani wanaotulipa. Sasa basi, unajua kuna kipindi fulani, kipindi cha nani cha mwanzo mwanzo tunaongea mambo ya maandamano. Sumaye alikuwa anaingia mpaka kwenye magrupu ya wanaharakati. Alikuwa ni mpelelezi wa serikali.
Hivi unajua sijakwambia, ngoja nikwambie hapa. Sema nilichelewa kuambia.
Nipe.
Unajua Sumaye amenitumia message juzi kati. Nitakutumia hizo text.
Ndio zake, anataka
Amenitumia message juzi kati. Nitakutumia hizo message utaziona.
utanitumia babake. Huyo anataka mambo ya kubamaza. Umeshanielewa kakake? Mimi yule ananiogopa kama ukoma kwangu hasogei. Kipindi cha nyuma kile ndo alikuwa anakuja na post hapo nikambamaza. Na ananijua mdomo wangu, anajua balalaka, anajua ule chodango, haingii huko. Umeona? Akadanganya, akasema kwamba yeye alikuwa ni mwana, yuko na wanaharakati, sijui alikuwa anapeleka. Sasa wewe unasema ulikuwa kwenye wanaharakati, halafu unasema kwamba tena kwa nawalipa, mnaingia barabarani. Sasa ni which is which? Yaani yule Sumaye hafai hata kidogo. Kaongea vitu vya uongo, kaongea vitu ambavyo havipo, ndo kama hivyo. Sasa anaongea vile pia na kati tuna video zake hizi hapa. Sumaye hizi hapa anaua watu. Tarehe 29 video zake zipo hizi hapa. Anashuti watu. Halafu nasema kwamba wanaharakati waliwalipa pesa mkaingia barabarani kwa ajili ya eti tukachoma vitu, tukafanya vitu vibaya, yani vitu vya nonsense. Kwa mfano ukiangalia kaka Nurvazi pia. Kuna yule baba ambaye ni Tabora juzi juzi, nani, ni nani wa Tabora yule, nani mkuu wa nini wa Tabora, mkuu wa mkoa wa Tabora amesema kuna baba mmoja amemkamata yule kwamba alikuwa anawasiliana na Mange, baadaye Mange akasema sijui hana hela. Unajua ilifanyaje? Yule pale jina lake hili hapa, ngoja niangalie kama ni kwenye hii mama hii hapa simu. Jina lake hili hapa.
Naomba watu wote tu follow hizi account ambazo mnaziona hapa. Follow Twaha na kitu mna follow hizi account watu wote. Let's come together na ufollow hizi account, follow Jackie, follow Gwajima, follow Wolf, follow watu wote. Follow watu wote ambao unawaona hapo. Wakati Rachel anajiandaa. Follow account zote, follow ni Rachel. Follow account zote.
Mnifollow jamani wapenzi wangu, umeona? Yule kaka naona jina lake liko kwenye hii simu na kutumia baadaye. Yule kaka ni usalama wa taifa. Ni usalama wa taifa. Wenzako wamenipigia simu anacheka anasema Darecho. Wananitaka bosi wetu, bosi wetu. I say, kwa nini huyu mwanamke anafanya vitu vya kipumbavu namna hii? Huyu ni mwenzetu, jina lake ilo mpaka na ni cheo chake. Wakasema kwa nini kuwa hivyo? Na kwa nini wamekimbia? Akasemaje? Mange alimlipa Mange alikuwa anawalipa pesa. Umeona? Na baada akasemaje? Alikuwa anawasiliana na Heche, lakini Heche hakujibu. Lakini test yule kaka alikuwa sio anamtumia Heche, sio anamshukuru, lakini Heche hakujibu. Kwa sababu gani? Hawana evidence. Wangesemaje Heche amejibu? Na maana evidence si hawana. Kwa hiyo inabidi wadanganye danganye tu. Umeona?
Yeah.
Kwa hiyo yani wanatafuta vitu kasema yule ni mtu wao, wametengeneza ile kwa sababu ya ICC. Na kitu ambacho nataka niwaambie Watanganyika wenzangu leo, kaka Nurvazi, leo ninavyokuambia, nasubiri satellite yangu na watu wangu sana OG.
Yo.
Kuna kikao cha mapolisi wote wakubwa.
Kuna mtu ameandika hapo tena anasema eti wewe unapewa siri unakuja kuzisema hapa akakufyonya.
Nasema kwa sababu lazima niseme wajue. Kwa nini siseme? Nikikaa nazo watajuaje? Watajua ni nani? Nikikaa nazo watajua ni nani? Mwenyewe mtajuaje? Mimi hizi siri zote ningekuwa na sizileti, mngekuwa mnajua na endelea kule ndani.
Nitakaa nazo mimi zinisaidie nini? Hazina cha kunisaidia. Sasa basi, leo kaka Nuru, leo kuna kikao cha polisi wakubwa wote unaowajua wewe.
Yeah. Okay.
Niulize kikao gani?
Kikao gani? Nakuamini by the way.
Yes. Kikao ambacho kiko leo, nitakuja nikwambie kile kitu kitakachoendelea. Kikao ambacho kiko leo. Watakuwa na kikao saa ngapi? Saa. Naona sasa hivi wameshaingia kwenye kikao. Kabisa. Kikao ambacho hatukuwa nacho. Samia, unajua Ulaya wamesema namtoa Samia kwa nguvu madarakani. Bunge za Ulaya wamesema kabisa Samia tunamtoa kwa nguvu madarakani, atake asitake lazima tumtoe. Kwa kuwasaidia Watanzania. Watanzania ni wapole, ni watu wazuri, ni watu ambao hawana mambo mengi. Huyu mtu ameua watu na baada ya kuja kusema 500. Watu wote wameona, video wanazo, wanakuambia watu zaidi ya 2000. Si unasikia wanasema bungeni?
Wameua watu wengi sana. Hata hivyo nani na nafikiri Ulaya wameamua kuchachamaa. Sasa hivi nafikiri Watanzania tulieni tu. Ushindi unakuja, tulieni.
Sasa ndivyo ilivyo. Sasa ngoja nikwambie sasa kaka Nuru, utacheka ufe. Hawa polisi wakubwa ambapo ni vilanza. Unajua wameenda kwenye kikao cha utasemaje? Samia amekuwa madarakani. Wamekuwa wakimsikiliza kila anachokisema. Wameshindwa kufanya kazi zao na kuwalinda wananchi. Unanisikia vizuri? Wameshindwa kuwalinda wananchi. Wakawa wanamlinda mtu huyu mmoja, yeye na watoto wake, wakashindwa kulinda Watanzania milioni 60. Sasa je, Samia anakuja kutolewa kwa nguvu madarakani, sisi tutalindwa na nani tena baada ya Samia kutolewa madarakani? Na sisi ni polisi wa juu ambao tungetakiwa tuisimamie Tanganyika, tuwalinde Watanganyika. Watanganyika wameuawa wengi. Nafikiri hicho kikao sasa kama Samia anakijua. Na naongea straight away kwa sababu nitakuja niongee. Nasubiri kikimalizika nitakuja niwaambie kila kitu kilichoongelewa pale.
Unajua Rachel, ngoja nikwambie Rachel, kuna kitu ambacho Watanzania waelewi na ni kwa sababu wamekulia kwenye nani.
Amin.
Tutamkaribisha brother Twa aweze baadaye kuja kwa nani. Umemwona Tanzanite rafiki yako, shoga yako wa TikTok, wa Instagram.
Yuko hewani?
Huyo hapa, ngoja nimpandisha akusalimie.
Mpande.
Kuna Watanzania hawaelewi kitu kimoja. Hawajui kwamba mzungu akiamua kitu chake, akianzisha mada ni kwamba haiishiagi hewani kama wao wanavyoingia bungeni na kujadili na kuachana nalo. Hawajui kwamba wazungu wanalishikilia wakiwa na kitu chao mpaka kitimilike.
Kabisa.
Sikiliza, Marekani sasa hivi wako na Tanzania, bunge la Ulaya liko na Tanzania, Ujerumani bunge la juzi. In fact, jana nilikuwa naongea na mwanasiasa mmoja ambaye ni mbunge wa state moja hapa nani hapa nani German, yes.
German.
Akaniambia kikao kinachofuata wanaingia tena kwa ajili ya kujadili habari ya Tanzania. Kwa hiyo ni issue ambayo iko serious kwa sababu Ujerumani wako partnership na nani partnership, nitaka niseme partnership na Tanzania. Na Wajerumani wengi wako Tanzania wanaishi pia. Sijui unanielewa?
Amin.
Yes.
Kabisa, wengi mno.
Kwa hiyo yeah. Kwa hiyo Tanzania ngoja niambie kimoja, mzungu akishashikilia swala lake mpaka hakikishe limepata utatuzi. Haya, endelea ndugu yangu.
Anyway, thank you so much.
Nani?
Umeona?
Tanzania karibu.
Asante kaka Nuru. Hi Rachel.
Hey baby girl, I love you.
I'm fine, thanks. Love you.
Thank you baby.
Narudi baadaye jamani, naenda niko na eka eka.
Okay, take care baby girl. Umeona? Kaka Nuru. Sasa fikiria. Samia amejiweka miaka 5 imeisha. Mingine mitano ndio yeye anakuja, halafu ndo anaamka sasa hivi. Wanajiuliza kwamba jamani, Watanganyika mpaka sisi wenyewe tunaenda kujadiliwa, naona kwenye vikao vyao wanaharakati. Wanaharakati tunapiga kelele kwa sababu ya mauaji na utekaji na maiti ambazo zinaokotwa kila siku. Sawa? Wao kazi yao, Samia anachokisema anamsikiliza, yeye yuko peke yake. Watanzania ni milioni 60. Zaidi ya milioni 60. Sasa wanajiuliza, mnaona sisi ambavyo ni wapumbavu? Huyu Samia ingetakiwa kumng'oa, tungemtoa hata zaidi ya mwaka mmoja pekee, tungemtoa dakika 0. Yaani tulikuwa tunamchomoa kabisa, uwezo wote tunao na kila kitu chetu tunacho. Hatushindi. Samia yani sisi ndo kama tunamlinda.
Angalia Tanganyika anakufa kwa ajili yetu, kwa ajili yani tu wanakufa bado tuko naye na hasemi chochote na bado anakuja anatukana. Umeshanielewa?
Anakera sana, anaboa sana.
Anaboa sana. Sasa wanajiuliza Samia atakapotolewa madarakani, hatujui yule rais atakayekuja hata tuacha salama. Hata tuacha salama. Kwa nini? Kwa sababu
Umeona Bwana Mandevu?
nimemuona bro Twaha.
Hebu kwanza Bwana Mandevu utusalimie kwanza.
Amina, amina, amina. Mheshimiwa.
Ah, mimi namsikiliza Lecho, namsikiliza Lecho, nasikiza nondo za Lecho. Lecho, habari yako?
Nzuri, heshima yako baba.
Ninasikika?
Unasikika, unasikika kaka.
Nasikika.
Niko salama. Tukifa makaburi yetu yazikwe, tuwe jirani jirani, tuzikwe pamoja.
Amina, amina, amina. Umeona? Sasa basi ndio hivyo. Yaani kikao, yani tuseme sasa hivi ndio wameamka. Wanasema kwa sababu gani wameamka hivyo? Wameona Ulaya kila nchi imechachamaa. Na wao wangetakiwa kufanya jambo hata kabla ya Ulaya hawajafikiria kuchachamaa wao. Umeona? Sasa wanajiuliza huyu Samia ndio wanaenda kujiuliza sasa. Sijui kama leo usiku akiamua kung'oa mapunye ni wao. Ndio wanaenda kujadili tufanye kitu. Wanaenda kuongea wakubwa polisi wote wanaenda kuongea tufanye kitu. Na hilo nimeongea kama Samia alijui, inabidi alijue ndugu zangu. Na alitambue. Fikiria wamechelewa kujitambua. Tumekuwa tukiwaambia mara nyingi sana polisi kwamba huyu mtu mnayemshikilia atawaponza. Hizo uniform mlizovaa, simamieni kazi zenu mlizowekwa hapo. Hawasikii. Mmeshika bunduki mmeua. Samia anawaambia kwamba weni na mmefanya. Na yeye Samia yuko peke yake. Samia kinyongo peke yake, nyie je mtaachwa? Hawawezi kuachwa. Yaani polisi wote ambao walikuwa front au behind ya Samia wote ni msusu. Yaani uwe na vyeo nyota 100, ni kuvuliwa mikanda, ni kuvuliwa kila kitu, mtanyongwa mbele za wake zenu na watoto wenu wanawaona hivi. Na bado mali zenu zote zinataifishwa. Kaka Nuru. Sasa ndo wanaenda kujadili. Yaani wanakuambia wanajadili hivyo haraka haraka kwa sababu gani? Wanaona kabisa wanakoelekea wanaenda kunyongwa hadharani.
Na hii hawezi kuepa. Hii hawezi kuepa.
Hawawezi kukwepa, never. Never. Wameshachelewa. Wangetakiwa wafanye ili kabla hata ya uchaguzi. Ile tu Samia kusema kwamba nataka kugombea tena nahitaji kugombea nahitaji kugombea urais. Wangembamaza pale pale kuchukua kuweka Segerea. We shetani ni? Kwa sababu ni kinyume cha sheria. Sheria inasema miaka 10 madarakani, miaka mitano mitano tena anachagua. Miaka 5 ya Magufuli amekaa madarakani. Samia akamuua, akajiweka miaka 5. Miaka 5 jumlisha 5 ni 10, kaka Nuru. Umeona? Lakini mpaka sasa hivi ninavyowaambieni Watanganyika wenzangu, hivi ninavyowaambia 200% ndani ni mpasuko mkubwa mno.
Yeah.
Yaani Nchimbi akimpata tena akimdondosha, watafanya bonge la pati. Sisemi kwamba kusema kwamba kitu gani, naongea kitu ambacho kipo. Mimi mnajua kabisa. Mimi chama changu mimi ni Tanganyika One ambacho tunahitaji kukianzisha. Chadema ni namba 1 ambacho nakiamini. Chadema ni chama namba 1 ambacho ninakiamini kwa Tanganyika. Hilo la kwanza. La kwanza. La pili, hiki chama ambacho tumezalisha cha Tanganyika One, huko ndio tutachagua rais atakuwa nani na wabunge watakuwa huko. Tanganyika One tunataka chama. Yaani hicho ni lazima kiwepo huko. Ndio maana mimi siko CCM, siko Chadema, lakini Chadema na wakubali hapa. Yaani moyoni hapa. Yaani nakufa na Chadema moyoni. Kwa sababu kaka Nuru, Chadema toka mwanzo, toka zamani, ukiangalia sera zao huwezi kudoubt tukacha umpenda Chadema.
Kabisa. Kabisa.
CCM hawa kenge weusi. Akija barabarani, sawa mama tupe tule. Akija barabarani, sawa baba afande. Vitu gani hivyo jamani? Akikosea lazima mwambie mheshimiwa, hapa bwana unakokwenda sio. Nafikiri tukienda huku ni sawa.
Yaani Rachel, kwa sasa hivi Watanzania wengi tumaini lao liko kwa Chadema.
Asilimia 99.9.
Yaani Chadema sasa hivi ndo tunawatazama nyie, ambao tuna chama na ambao hatuna chama.
99, yani 99, no doubt.
Yaani tumaini letu sasa hivi liko kwa Chadema, wenye chama na ambao hatuna chama.
Ndio hivyo. Lakini kitu ambacho nataka nije niwaambie ambacho kipo kwenye grupu la CCM, sio Chadema, sorry, CCM huku, ambacho kimegawanyika jamani. Nchimbi jamani anapewa sumu kila kona. Yule baba anakwepa mashale. Yaani anakwepa.
Lakini Recho, mbona unamtetea sana Nchimbi? Na kati Nchimbi ndio yule ambaye
Sio namtetea, naongea, nimekuambia sina chama. Naongea kitu kipo, nakuja kwenye point zenyewe. Yaani awe ni CCM awe ni Chadema, nitaongelea kitu ambacho kipo. Unaweza ukaona sera hata nani, unajua kuna ile nasema kwamba kuna ile unafiki. Kuna ule unafiki, unaweza kusema kwamba una unafiki. Nchimbi anachokiongea kisimama jukwani ni real reality. Hajawahi kukwepesha. Na ndio maana nakwambia kabisa, anashangaa kichaa yoyote anayegombana na Chadema au anawafunga Chadema, huyo ni chizi. Hujamsikia anakwambia hivyo? Anakwambia huyo ni nini? Huyo ni kichaa. Kwa sababu hawa watu hawana, yani hawana nini? Yani hawana madhara. Hawana madhara. Leo unamfunga Lissu ambaye amepigwa bunduki sijui 16 sijui 36. Mwaka na kitu. Una matatizo kweli, una matatizo kweli kichwani? Uko sawa kweli? Hauko sawa. Yule baba, yani sio naongea kwamba ni kwa sababu mimi niko kwenye mfumo, kaka Nuru unanijua.
Na
Angekuwa ni vipi ningemnao hapa, ningemwambia maneno yote, matusi yote ya nguoni yote. Angekuwa na turashia rashia hivi. Wewe nakuwa unirashia kama nani? Lakini niwaambieni ukweli. Nchimbi akiwekwa chini anataka awekwe nani? Paul Makonda ndo anataka awe makamu wa rais. Na kama unajua hizi nani top 3, Makonda, Kikwete, Samia, hawa ni baba mama mtoto. Yaani kaeni mkajua kabisa Nchimbi akawekwa chini hapa katikati. Paul Makonda anakuambia kabisa, sinakuja kuwa makamu wa rais. Anakuja kufuta vyama vya siasa vyote. Vyama vya siasa vyote vinafanyaje? Vinakuja kufutwa. Halafu anakuambia anamwenzi baba wa taifa, wanakuja kumwenzi baba wa taifa. Baba wa taifa amekaa madarakani miaka 25 kama sikosei, 25 26, kaka Nuru.
Yeah.
Umeshanielewa?
Yeah.
Nani Paul Makonda anakuambia, yani wakimaliza tu Nchimbi hapa akiwa hapo makamu wa rais, anakuambia straight away wanakuja kufuta vyama vyote vya siasa. Akitoka Samia anakaa ni yeye pale, Akikaa yeye pale anakuja kukaa miaka hiyo 30.
Bajuni. Bajuni.
Anataka aandikwe kwenye kitabu kwamba yeye ndo rais wa kwanza. Nyerere si ndiye amekaa miaka mingi madarakani?
Yeah.
Anataka amwenze baba wa taifa, afu atakuwa anaendelea kumsemea semea baba wa taifa. Baba aliacha kilikuwa ni chama kimoja, baadaye sio akaja haya akaungana. Sasa fikiria, unaweza kuomba kweli mtu wa namna hiyo awepo kwenye madaraka?
Nilipenda huyo. Lo.
Hapana.
Anakuambia tuna polisi, anakuambia tuna polisi, tuna jeshi, tuna nini, na uangalie ni kweli.
Oya. Oya. Oya, vipi?
Unaona polisi wanaongea chochote juu yao ama wanajeshi wanaongea chochote juu yao?
Vipi? Omar yako hapa. Omar.
Nani Recho ngoja, Recho ngoja. Naomba watu wote mfollow, follow hizi account hapa juu. Follow Recho, follow Twa, follow Mpambanaji Loveness. Follow hizi account zote ambazo mnaziona hapa. Wote twendeni 1 2 3.
Kabisa.
Follow. Alafu kuna account moja hapo chini inaitwa Uhuru. Uhuru andika hizo na nani hapo chini watu kufollow. Kuna dada anaitwa Uhuru hapo chini ni mpambanaji anafungua live sana. Account zake zimebaniwa tukiwepo hapo hapo kwake. Naombeni follow hizo account hapo chini. Tumeni hizo kopa kopa, kama mna hizo rose zitumeni kwa sababu kuna strike nyingi hapa na hapa na yani hapa nimekaa kibabe. Tapuni screen. Tapu screen kama mnavyoweza. Yani tapuni screen. Bado toa bado hajaongea bado.
Tapuni screen guys.
Tapu screen, tapu screen, tapu screen. Kuna Uhuru huyo hapa. Follow account ya Uhuru huyo hapo chini. Ningeweza kumnania hapa. Uhuru mjaribu kupokea request. Andika hapo chini Uhuru, watu waendelee kukufollow dada yangu. Umefanya kazi kubwa sana.
Yeah.
Amina, amina.
Follow, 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 follow.
Uhuru apande hapa, nampa nafasi. Mi naenda kwenye kelele kidogo.
Akaunti yake ni mpya, inamgomea kupanda juu, kwa hiyo mfollow hapo chini, inagoma kupanda juu.
No, hawezi kupanda.
Okay.
Eh.
Na kama ni mpya hawezi kupanda.
Follow hizo account hapo. Follow hizo account hapo. Follow hizo account hapo. Follow hizo eti Nuruvaz, naomba dada Rachel asije kutukana, tunasikiliza na wazazi. Ah, kwa hiyo kumbe mnamsikiliza.
Naombeni mtufollow, akaunti zetu zimekuwa suspended, nyingine zimefutwa kabisa, tuweze kuendeleza mapambano. Tunaomba mtufollow sana kwa wingi.
Follow hizi account watoto 671. Follow hizi account.
Amina.
Sasa nani Rachel? Rachel dakika moja utaendelea kuongea baadaye, ukimaliza dakika moja afu umkaribishe Twa.
Yes. Kwa hiyo sasa ndio hivyo ndugu zanguni. Kama mnavyojua kabisa, Paul Makonda akiingia pale ndugu zanguni, mzigo ulioko ni huo. Na hapo tutasema mpaka miaka 30 ni leo kaka Nuru. Kwa hiyo ambacho tunaomba, mimi ambacho naweza nikaambia tu Watanganyika wenzangu, ambacho naweza nikaambia tu Watanganyika wenzangu, ushindi kwa Watanganyika, na waambieni ukweli kabisa. Ukweli kabisa, 200%, no doubt. Mmekuwa mkisikia kwamba mnasema ushindi, mnasema ushindi. Wapenzi wangu, dereva kabisa mwenye usukani niko hapa. Ninawaambia ambacho kipo. Ushindi unakuja, lakini nitakachowaambia, wekeni vibubu, dumbukizeni vi 500, vi 200, 200, tunaanza karibia tunapeana chairs. Chairs ni Samia kukimbia. Kaka Nuru, unamaanisha nikisema Samia anakimbia, unajua na maana gani?
Yeah. Nakuelewa.
Kwa hiyo wapenzi wangu, ambacho naweza nikawaambia, muamini hivyo, lakini tuombe tu, tumwombee. Mimi namwombea sana Nchimbi, kwa sababu akimtoa pale, ndugu zanguni, polisi hawana ubabe kwa hawa wakenge. Ukiangalia nani hawa nini hawa wanajeshi ndio kabisa mavikunuka. Kwa sababu gani? Tumeshawapa muda mno. Angalia leo ndio polisi wakubwa wanaamka kwamba kwa nini hatujafanya kitu kwa Samia? Mpaka Ulaya wanataka waje kumtoa Samia. Sisi tutakuwa wageni wa nani? Kwa nini hatujafanya jambo kabla ya? Ina maana leo ndo wanafikiria kwamba ina maana huenda muda wowote, msishangae labda wakafanya kitu fulani kwa Samia. Timu mnanielewa? Msishangae kwa sababu wameanza kuogopa mno kila mtu, kwa sababu nani Mafera anakuambia mimi nina South Africa nyumba, kumbe amenunua South Africa, amenunua na Dubai. Mafera. Sasa hivi hakuna mtoto wake hata mmoja Tanzania. Wala familia yake mtu, yani familia yake walio wengi amewapeleka peleka South Africa. Ana nyumba kadhaa kanunua South Africa. Dubai kanunua nyumba. Anakuambia ikibidi sana, ikiwa too much anachomoka zake Dubai. Ameshaweka manani yake pale. Kuna ambao wameshanunua Dubai. Kuna baadhi ya polisi wamenunua South Africa, wengi polisi walio wengi hawa juu wengi sana wamenunua South Africa. Wanakuambia kibuma tu Tanzania, wenyewe wameshajiwekea wapi? South Africa. Lakini leo ndo wanajadili kwa nini hatujafanya kitu kwa Samia kabla ya haya mabunge ya Ulaya yamechachamaa hivi. Kwa hiyo mimi jamani nimemaliza. Lakini naombeni Watanganyika muweke 200 500. Ushindi mama zangu wazazi walai tena. Unakuja. Mimi sitaki kuongea, sitaki niongee sana nimalize. Thank you.
Mkaribishe sasa Twa.
Jamani Kakatwa, my brother, how are you? Please welcome. Tunakusubiri, tunakuwait and we miss you so much. Karibu sana bro.
Fanya mchakato badilisha hiyo filter sasa.
Hii filter naibadilisha nikishatoka hapa kaka Nuru, hapa nikitaka kubadilisha nakataa. Hii filter mwenzangu imeonyesha mtu tofauti kabisa. Kama nimevaa mask. Haki ya Mungu, angalia nimeweka kitambaa, si kitambaa gani hiki jamani. Simame. Sorry kaka Twa, samahani unisamehe.
Mi kwanza mtandao wangu uko sawa sawa kweli?
Amina, amina, uko sawa sawa.
Nakusikia.
Okay, asante. Mi niko salama kwa sababu tunavyo.